إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. امتلاء الأوقات بالطاعات والانتقال من نوع إلى نوع من العبادات هي خطبتنا اليوم بمشيئته جل جلاله. خطبة yetu ya leo بإذن الله سبحانه وتعالى امتلاء الأوقات بالطاعات, Kuzijaza nyakati kwa mambo ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walintiqalu min naw'in ila naw'in min al-ibadat, na kuondoka sehemu kwenda sehemu nyingine, au kuondoka katika aina kwenda katika aina nyingine katika ibada. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq, kwani haujafika muda bado, an lilladhina amanu, kwa wale ambao walikuwa wameamini, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wama nazala min alhaq, na yale ambayo yalikuwa yameteremka katika haki. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wao wasio waumini kama wale ambao waliokuwa wamepewa kitabu hapo zamani, fatala alaihimul amadi, muda kwa wao ulirefuka. Wao walipewa muda hawa na wakaambiwa kwamba muda huu unatakikana kwamba nyinyi muutumie vizuri, lakini wapi? Fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, lakini nyoyo zao zikasusua, nyoyo zao zikawa ni ngumu, nyoyo zao zikawa mbali sana na kutekeleza yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi katika wao walikuwa ni wenye kufanya ufasiki, wengi katika wao walikuwa ni wenye kutoka katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe, tufahamu kwamba sisi Allah ameturefushia muda, tusiwe kama hawa ambao wao walipewa muda lakini ikawa muda wao hawakuujaza katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na hawakuwa wao ni wenye kufanya mambo ya ibada hizi na zile katika ule muda ambao wao walikuwa wamepewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipoulizwa na yule sahaba wake, alipokuja akamuuliza akamwambia, ayun nasi khairun, ni mtu gani ewe mtume wa Allah ambaye yupo katika khairi? Faqala an-nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam Sema kumwambia sahaba yake yule, kadhalika kuambia umati wake, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umerefuka, yeye amepewa umri mrefu, lakini wa hasuna amaluhu, matendo yake yakawa ni matendo ambayo yalikuwa ni mazuri. Huyu ndiyo mtu ambaye wa kheri, yeye amepewa muda, yeye amepewa umri na akarefushiwa muda, lakini akajitahidi katika muda wake, akajaza mambo ya kumtii Allah, akajaza mambo ya kujikurubisha kwa Allah, na akayafanya haya na yale katika jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye yule mtu akamuuliza tena Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fa ayu nasi sharrun, ikiwa huyu ndio mtu wa kheri, ewe Mtume wa Allah, yupi ni mtu wa shari? Faqala an-nabiyu, Mtume akamwambia, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye matendo umri wake umerefuka vile vile, lakini matokezo yake matendo yake yakawa ni mabaya. Huyu ni mtu wa shari, huyu ni mtu ambaye alikuwa hafai, huyu ni mtu ambaye mwenye kuwa katika hali mbaya akifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ametutaka sisi tusiwe kama wale ambao waliorefushiwa umri, lakini matokeo yake fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ni zenye kususua, nyoyo zao zikawa ni ngumu, nyoyo zao zikajaa masia, nyoyo zao zikajaa mambo ambayo ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao zikawa mbali na jambo la kumkumbuka Allah, nyoyo zao zikawa mbali na jambo la kumtaja Allah, nyoyo zao zikawa mbali na jambo la kusoma Qur'ani, nyoyo zao zikawa mbali na jambo la kukaa katika majalisi dhikri, katika vile vikao vya dhikri, ndiyo nyoyo zao zikawa ni zenye kususua. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe huu mwezi wa Ramadhani ni madrasa, ni jambo ambalo mtu akiwa analifahamu kiundani kabisa na akafahamu kwamba yeye amekwenda katika chuo maalum, basi atatoka na yale mafundisho ambayo yalikuwa yamepatikana katika chuo kile. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni madrasa ambayo mtu akiingia anatakikana kwamba yeye awe ni mwenye kujifunza, ajifunze kwanza nafsi yake, awe ni mwenye kuilea, kadhalika ajifunze yale ambayo alikuwa anayafanya ndani ya madrasa ile, ili akitoka yeye awe ni mwenye kuendeleza yale ambayo alikuwa ameyafanya. Na namna ilivyo katika mwezi wa Ramadhani, Mtume na maswahaba zake kila Ramadhani inapokuwa inayoyoma inaelekea kuishia kwenda mwisho wake, wao jitihada zao zilikuwa ni kubwa sana. Waqad kana an-nabiyyu, kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yakhussu hadhi shahr ashra, alikuwa yeye akihusisha kumi hili la mwisho bil ijtihadi almudhaafin, kwa kufanya jitihada ambazo zilizokuwa zimeongezeka, kwa kufanya jitihada ambazo zilizokuwa za hali ya juu. Yeye Mtume linapoingia kumi la mwisho huwa anafanya bidii, huwa anafanya jitihada, huwa anaongeza juhudi. Kama alikuwa akijitahidi katika kumi la mwanzo, kama alikuwa anajitahidi katika kumi la pili, lakini kumi la tatu juhudi yake ikilinganishwa na juhudi ya kumi la mwanzo hailingani, juhudi yake ikilinganishwa na juhudi ya kumi la pili hailingani kabisa. Mtume alikuwa akihusisha kumi la mwisho biijtihadin almudhaafin, kwa jitihada ambayo ilikuwa imeongezeka, liyurshida almu'minina, ili awaongoze wale waumini, ila tadaruki ma fata, katika jambo la kuyadiriki yale ambayo yalokuwa yamepita, wa idraki ma bakia, na vile vile kuyadiriki kuyawahi yale ambayo yalobakia, yale ambayo yalokuwepo. Mtume akifanya juhudi ya hali ya juu, akiongeza bidii ya hali ya juu, ili wale waumini wale ambao wanamfuata mtume wao au wapate mwongozo wa kuongozeka na mtume wao, ili kuyadiriki yale ambayo yaliokuwa yamepita na kuyawahi yale ambayo yaliokuwa yamebakia. Wakana sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi ashri al-awakhir, na mtume alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho. Wayajtahidu fil ibadati fihi ma la yajtahidu fi sa'ir shahri, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi ndani ya kumi hili la mwisho Kiasi ambacho jitihada yake haikuwa ni yenye kuonekana katika kumi la mwanzo, haikuwa ni yenye kuonekana katika kumi la pili. Alikuwa akijitahidi katika kumi la mwanzo, alikuwa akijitahidi katika kumi la pili, lakini linapoingia katika kumi la tatu, anapoingia yeye mtume katika kumi la tatu, jitihada yake inakuwa ni kubwa sana, bidii yake inakuwa ni kubwa sana. Faana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, haya anatuthibitishia mama Aisha radhiyallahu anha namna ambavyo ilivyokuwa juhudi yake mtume, na namna ambavyo ilivyokuwa jitihada yake mtume, na namna ambavyo ilivyokuwa kule kupania kwake mtume kulivyokuwa na kulivyokuwa kumepatikana katika kumi la mwisho. Qalat radhiyallahu anha, Aisha anasema radhiyallahu anha, kana nabiyu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha dakhala al-ashru, linapoingia lile kumi la mwisho, alikuwa yeye shadda mizarahu, alikuwa akiifunga vizuri ile shuka yake, wajadda, na ufanya jitihada na ufanya bidii na ujitahidi katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah, haya na yale, wa ahya lailahu, na vile vile mtume alikuwa akihuisha usiku wake kwa ibada, akifanya ibada hizi na zile, na vile vile wa aiqadha ahlahu, sio kwamba anatosheka na kufanya ibada yeye tu, bali mtume alikuwa aiqadha ahlahu, alikuwa akiwaamsha watu wake, wake zake, watu wake wa karibu, alikuwa akiwaamsha. Na ilipobakia siku tatu tu ndani ya kumi hilo la mwisho, kama Abu Dharri Al-Ghifari radhiyallahu anhu anavyotusimulia akasema, lamma baqiya thalathu min ash-shahri, zama ilivyobakia siku tatu katika mwezi wa Ramadhani, ili mwezi umalizike katika lile kumi la mwisho, ili mwezi wa Ramadhani mzima uwe ni wenye kumalizika. Jamaa an-nabiyu, mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jamaa an-nabiyu ahlahu wa nisaahu, mtume alikuwa akikusanya watu wake, kadhalika alikuwa akikusanya wale wake zake. Waqama bina, Abu Dharri al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema waqama bina, mtume alikuwa akisimama kwetu sisi akituswalisha sisi, hata takhawafna an yafutana alfalahu, mpaka sisi tukawa tuna hofu, tunaogopa kwamba isije ikatupita ile alfalahu. Walfalahu huwa suhur, na falahu ni kula daku. Tukawa tuna hofu namna kisimamo cha mtume kilivyokuwa ni kikubwa katika kumi la mwisho, namna ambavyo mtume alivyokuwa akihuisha, namna ambavyo mtume alivyokuwa akifanya bidii. Fahadhihi ghanimatun lana ayuha almuslimun, hii ni ghanima, hii ni neema ambayo iliyokuwa ipo kwetu sisi, enyi ndugu zangu Waislamu, kwa sisi kurefushiwa muda, kwa kupewa umri tukaweza kulidiriki kumi hili la mwisho, tuwe kama ambavyo alivyokuwa mtume, kwa sababu yeye ndiyo kigezo chetu. Tujigeze kama ambavyo maswahaba wa mtume walivyojigeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa mtume katika kumi hili la mwisho, bidii yake, juhudi yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini leo wapi? Mambo yamebadilika, yamegeuka. Badala ya watu kujitahidi katika ibada, wao ndio wanaonekana wanatoka katika ibada. Inapoingia Ramadhani, mwanzoni kabisa utaikuta misikiti imejaa tena watu wengi katika swala za jamaa na katika swala za sunna za tarawehe, utakuta watu ni wengi, lakini matokezo yake kila Ramadhani inavyoyoyoma, kila Ramadhani inavyoondoka, ndiyo unawakuta watu sasa wanaondoka. Mfano wake kama daladala imetoka zake mjini kule, labda inakwenda zake Fuoni, labda inakwenda zake Kiembe Samaki, labda inakwenda zake Daraja Bovu, kila katika kituo inashusha abiria. Sasa ndiyo matokezo yake tulivyokuwa sisi waumini katika huu mwezi wa Ramadhani, tumeufanya kama daladala, ikifika sehemu inashusha abiria, inawatema abiria. La, fattaqullaha ya ibadallah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna lisiyami faridatin fi Ramadan fadlun adhim Tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu, kwa hakika jambo la kufunga funga ya Ramadhani ambayo ilikuwa ina fadhila hii funga Ramadhani ambayo ilikuwa ya faradhi ina fadhila ambazo zilikuwa kubwa sana. Minha ghufrani dhunub wa itqu minan nar, miongoni mwa hizo ni kuachwa huru na moto, kusamehewa dhambi na kuachwa huru na moto, kama rawa al-Imamu Ibn Majah fi sunanihi, kama ambavyo alivyosimulia al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, min hadithi Jabir ibn Abdullah wa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhum qala, wamesema wawili hao, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin utaqaa minan nar, wa fi lafdhin bikasri kasri ain itaqaa minan nar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anasema kwamba inna lillahi ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inda kulli fitrin, wakati wa kila mtu anapofutari pale, utakaa minan nar, anawaja ambao anawaacha huru na moto. Wadhalika fi kulli lailatin, na hayo katika kila usiku unapokaribia pale muda wa kuftari, Allah huacha waja wake huru na moto. Hadithi hii amesahihisha Sheikh Al-Albani katika sahihi Sunan Ibn Majah, kadhalika katika sahihi Al-Jami. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujulisha na anatuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani kwa kule kufunga waja ameweka fadhila nyingi sana, na ndio maana maulama walipokuwa wameitolea maelezo hadithi hii wakasema wa hadha yadullu ala umurin adhimatin, na hadithi hii inajulisha juu ya mambo ambayo yalikuwa matukufu. Minha, miongoni mwa mambo hayo, kathratu utaqai minan nari fi ayami sawmi fi Ramadhani, kwamba kule kwa kwingi kwa wale ambao wenye kuachwa huru katika yale masiku ambayo waja wanayofunga katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala huacha huru waja wake na moto pale ambapo wao wanapofutari, unapofika muda wa kufutari huacha huru na moto, na hayo katika kila usiku, bimaghfirati dhunubihim, kwa kule kuwasamehe wao yale madhambi yao, wa qabuli ibadatihim, na kule kuzikubali zile ibada zao, wa hifdhihim min almaasi, na kule kujihifadhi kwao hawaja kutokana na maasi, allati, maasi ambayo hiya asbabu aladhabi, ndiyo sababu ya watu kuzipata adhabu, lakini wao wamejihifadhi, wamejiweka mbali na kila aina ya maasi na kila aina ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ikawa sababu ya wao kusamehewa madhambi, ndiyo ikawa sababu ya Allah kuweka ahadi hii, wa hadha alwa'du adhim, na hii ni ahadi ambayo ilikuwa ni kubwa sana, yash'atu himama as-saimin, ambayo inatiribua na inahimiza zile hima za wale ambao wenye kufunga, kwamba wanatakikana wao wawe na hima. Kama wanazo hima, basi hima zao ziwe ni zenye kuongezeka, litasabuki ila ihsani liibada, katika jambo la kushindana katika kule kuzifanya vizuri zile ibada, wa ikhlasiha lillahi tabaraka wa taala, na kuzitakasa hizo ibada kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, wasiwe ni wenye kumkusudia mwingine yoyote katika kufunga kwao Ramadhani, wawe ni wenye kumkusudia Allah katika kusimama kwao katika kisimamo cha Ramadhani, wawe ni wenye kumkusudia Allah, kusoma kwao Qur'ani wawe ni wenye kumkusudia Allah, na kufanya mambo yao ya kheri haya na yale, wawe ni wenye kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifanya hivyo, la'allahum yafuzun bikaramihi bi'itqi minan nar, huenda wao wakawa ni wenye kufuzu kwa kule kupata zile karamu za Allah jalla jalaluhu za kuachwa huru na moto. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe mwezi wa Ramadhani una fadhila nyingi sana, na miongoni mwa fadhila zake waja kusamehewa dhambi zao, miongoni mwa fadhila zake waja kuachwa huru na moto. Kadhalika katika kumi hili la mwisho kuna Lailatul Qadri, kuna usiku wa Lailatul Qadri ambao huo khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema iltamisuha fi ashr al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika yale masiku yake ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho ambalo sisi usiku wake umeanza jana na unaendelea, kwa maana misiku inaendelea. Hakikisha wewe kuwa ni mwenye kufanya bidii, hakikisha wewe kuwa ni mwenye kuamsha watu wako wawe ni wenye kufanya bidii, hakikisha kwamba pasikupite zile swala ambazo zilizokuwa unatakikana uziswali wewe wakati wa usiku. Haina maana kwamba mchana uwe ni mwenye kufanya uzembe, la, bali uwe ni mwenye kujitahidi lailan wa nahara, mchana na usiku, bidii yako iwe ni kubwa, tena katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa kuliko pale mwanzo Ramadhani ilipoingia. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani huu kwa hii ambayo kuwekwa Lailatul Qadri inatosha kuwa peke yake ni sharafu, sharafu ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ewe ndugu yangu Muislamu, fala tansa, usije ukasahau wewe, antakula, kusema ma allamahu nabiyu, yale ambayo aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kusema mambo hayo katika Lailatul Qadri. Indama saalatu Aisha, wakati alipoulizwa Mtume na Aisha radhiyallahu anha, faqalat Aisha, kamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, in wa araaita in wafaqtu Lailatul Qadri ma ad'u, hebu nipe habari ewe Mtume wa Allah, unaonaje ewe Mtume wa Allah endapo kwamba mimi in wafaqtu Lailatul Qadri, ikiwa kwamba nitawafiki mimi usiku wa Lailatul Qadri, kwamba sasa najijua kwamba nipo katika usiku wa Lailatul Qadri, au kwamba ninadhania kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadri, ma ad'u, wa fi riwayatin ma aqulu, nini niseme ewe Mtume wa Allah, nini niombe ewe Mtume wa Allah? Faqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mtume akamwambia sema maneno haya, takulina, utasema ewe Aisha. Na haya anamwambia Aisha aliyouliza, kadhalika anawaambia umati wake wote kwa ujumla, usiwe ni mwenye kupitwa wewe kila usiku kuwa ni mwenye kuyasema maneno haya, kwa sababu usiku wenyewe Allah ameuficha, hajaubainisha, hajaweka wazi. Kwa hiyo wewe kuwa ni mwenye kukithirisha maneno haya. Haya ni maneno ambayo yalikuwa bora kuliko chochote unachokiona katika dunia, katika kumi hili la mwisho. Basi haya ni bora kuyasema. Lau kwamba ingelikuwa kuna kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi ya haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha yaseme, basi Mtume ingelimfundisha hayo. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unaomba dunia, basi fahamu kwamba maneno haya yana ubora kuliko hata dunia unayoiomba. Kama wewe ulikuwa unaomba jambo lolote lile, basi maneno haya yana ubora kuliko hata kile ambacho wewe kilichokuwa kimekukwaza, kuliko hata kile ambacho wewe kilichokusononesha katika nafsi yako. Kuyasema maneno haya, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun, ewe Allah wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa fa'fu anni, ni msamehevu, unapenda kusamehe, naomba mimi nisamehe. Yatangulize kwanza maneno haya, yakithirishe maneno haya. Hukatazwi kuomba shida zako, omba shida zako, na ile itikadi ya watu kuambiwa au watu wakawa wanahadithiana, ima katika mabaraza yao, ima katika sehemu nyingine ambazo wao walizokuwa wako nazo, wanasema usiku wa Lailatul Qadr bana ni nyota maalum, ni nyota ya jaha ambayo hiyo inakuwa inakuja. Kwa hiyo wewe ukishakuiona nyota hiyo, ukiomba tu maombi yako, basi unakubaliwa. Fahadha kadhibun, huu ni uongo ambao watu waliokuwa wameuzua. Fattaqillaha, hebu muogope Allah. Wewe unamfanya Allah sasa na wewe kiumbe wake. Ittaqillaha, muogope Allah, kwa sababu Allah anajua kabla hujaomba kwamba wewe utaomba nini. Fahamuni kwamba kwake yeye Allah hakuna kinachofichikana, hakuna ambaye anajua siri zilizoko mbinguni na yale ambayo yako ardhini illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usimchezee istihzai Allah jalla jalaluhu, bali kuwa ni mwenye kushikamana na mafundisho ambayo yalikuwa sahihi, na mafundisho sahihi yanasema kwamba huo ni usiku ambao ulikuwa umefichwa, ambao usiku huo umewekwa kuwa ni neema kwa wale ambao walikuwa katika umati huo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tupo katika neema iliyokuwa kubwa sana kwa Allah kutupa umri mpaka tukafikia kudiriki hili kumi la mwisho. Tujitahidini kutumia vizuri, tujitahidini umri huu ambao tulikuwa tumepewa tujaze mambo ya utiifu, tujaze mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa usi an-nisa kama ausaitu rijala, na ninahusia vile vile wanawake kama vile ambavyo Nilivyokuwa nimewahusia wanaume vile vile, hata alhaidh wanufasai, mpaka vile vile wale wanawake ambao walikuwepo katika hedhi na wale wanawake ambao walikuwepo katika nifasi zao, bila amali salihi, na wahusia katika jambo la kutenda matendo yaliokuwa mema ndani ya kumi hili la mwisho, wasije wakajiona kwamba sisi bana tupo katika kikwazo, sisi bana tupo katika nyudhuru, kwa hiyo wacha tuachie hao ambao walikuwa hawapo katika udhuru. La, hapana, bali nyinyi wanawake pia kuna ibada ambazo mnatakana mzifanye, jambo la dhikri, jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye kulikithirisha. Amka usiku, kuwa ni mwenye kuleta dhikri, wa tilawati alquran fi asahi min qawlai ulama almuslimin, na kusoma Qur'ani vile vile, hata ikiwa upo katika ada yako, hata ikiwa upo katika nifasi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Hakuna dalili ambayo ilikuwa sahihi ya kumzuia mwanamke asisome Qur'ani, bali ipo dalili ambayo ilikuwa ni dhaifu, ambayo ndiyo inategemewa katika kumzuia mwanamke asisome Qur'ani. Lakini kawaida mwanamke anaruhusika kusoma Qur'ani hata ikiwa hayupo katika ada yake, na hii ndio kauli sahihi miongoni mwa kauli za maulama, pamoja na kwamba kauli nyingine ipo, lakini hii ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi. Kadhalika vile vile wa muhasabati nafsi, mwanamke vile vile unatakikana kwamba uihesabu nafsi yako, uizingatie nafsi yako, ujitathmini nafsi yako tangu kuingia kwa Ramadhani mpaka kufikia katika hili kumi la mwisho. Vipi wewe ulifanya mambo mazuri? Vipi wewe ulimtumikia Allah katika yale aliyokuamrisha? Na miongoni aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kufanya utiifu kwa waume zenu. Enyi wanawake, mlifanya vipi utiifu katika kumi hili la mwisho? Hebu jitathmini, wa muhasabatu nafsi, hisabuni nafsi zenu, vipi mlifanya utiifu kwa waume zenu? Je, zile ndaro ambazo mlizokuwa mkiwatolea katika mchana wa kula, katika miezi ya kula mchana, nyinyi mlikuwa mnaziendeleza mpaka katika mwezi wa Ramadhani au mlijizuia kwa kiasi gani? Na je, utiifu wenu kwa kuwatii waume zenu uliongezeka kwa kiwango gani? Kadhalika vile vile wa sadaka, na jambo la kutoa sadaka, fursa kwenu nyinyi wanawake zipo hata usiku. Ukishaingia tu ile magharibi, basi nunua jambo kijitende robo, peleka sehemu unajua kwamba hapa mtaadiriki watu waftari. Haya ni mambo ambayo ya kujikurubisha. Kadhalika wa it'ami ta'am, na kulisha chakula, wa khidmati lisaimin, na vile vile wahudumikia wale ambao wenye kufunga. Enyi wanawake, kwa kule kupika futari, kwa kule nyinyi kuwa ni wenye kusimamia jambo la kuandaa futari na zikapikika vizuri za futari, akesha wenye kuja wale wenye kufunga wakaja kula, basi nyinyi mna ujira ambao ulikuwa mkubwa. Msizembee kwa kuwa eti tupo katika ada zetu, eti kwamba sisi tuna nyudhuru. La, hili ni kumi ambalo hata wenye hedhi, hata wenye nifasi wanatakikana wafanye bidii, wafanye juhudi ya hali ya juu. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina. Allahumma ballighna laylatal qadri, Allahumma ballighna laylatal qadri aminina aminina ta'iina ta'iina. Allahumma amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimus salat.